Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo Mungu ametupa, mambo ya kuzingatia 2023. Ni somo zuri ambalo linaenda kukusaidia kwa ajili ya mwaka 2023 na utaona mambo makubwa katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninayokaribisha. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, mambo ya kuzingatia 2023. Jambo la kwanza ni muda. Adui anatambua siri iliyofichika katika muda. Atapambana ili wewe usitumie muda vizuri. Kumbuka mwaka 2023 ni mwaka wako wa kufanikiwa. Ni mwaka wako wa mabadiliko. Kwa hiyo kitu ambacho adui atakuwa anapambana nacho ni katika eneo la matumizi ya muda. Nini cha kufanya? Kila jambo unalotaka litokee kwenye maisha yako, lipe muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Hii itakusaidia sana kuweka nidhamu ndani yako ili kutokuruhusu tabia nitafanya kesho, muda bado hupo. Hii tabia utaidhibiti kwa kujitengenezea muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Huku kwenye akili yako ukitambua, shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu anapambana na muda, ili usifanye mambo kulingana na wakati. Kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo katika mwaka 2023 mambo ya kuzingatia, la kwanza kabisa ni muda, time management. Jambo la pili la kufanya au mambo ya kuzingatia 2023 ni hili: weka vipaumbele. Huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja unayotaka mabadiliko yatokee katika maisha yako. Chagua yale yenye umuhimu zaidi, anza nayo. Hii itakusaidia sana kuwa na uelekeo na kuzuia kufanya jambo hili, jambo lile, na mwisho wa siku hamna kitu kinachotokea. Kwa hiyo weka vipaumbele, anza na kile chenye umuhimu zaidi. Utaona mambo makubwa yakifanyika katika maisha yako. Jambo la tatu la kuzingatia ni hili: amua au pania kutaka mabadiliko 2023, kwa kuwa ni mwaka wako. Amua kutaka mabadiliko kwa kuwa huu ni mwaka wako wa mabadiliko. Isaya 60:1-3 anasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Huu ni mwaka wako wa mabadiliko, ni mwaka wako wa kumwona Mungu katika viwango vingine. Mungu anakusubiri wewe uondoke ili upate kuangaza. Sasa anapozungumzia kuondoka, maanake kuna vitu ambavyo usipoondoka vitakufanya using'ae, ijapokuwa nuru yako imekujilia. Mwaka huu ni mwaka wako wa kufanikiwa, lakini hauwezi ukafanikiwa kama usipoamua au kupania kuondoka.
Sasa kuondoka, inawezekana wewe una tabia ya woga. Acha woga. Inawezekana wewe una tabia ya kuahirisha mambo. Acha hiyo tabia. Inawezekana una tabia ya kutokuwa na vipaumbele katika maisha yako. Acha hiyo tabia. Inawezekana una tabia ya kutokusamehe au kuachilia wale waliokuumiza. Ngumu kufanikiwa. Kwa hiyo acha hiyo tabia na kadhalika. Ondoka. Ondoka. Kwa nini? Kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa hiyo kuna tabia ambazo lazima uache. Kulalamika, achana nazo, utakuwa umeondoka. Vizuizi na mazingira yasiyo rafiki, uwe na uhakika yatakuwepo, lakini kwako wewe ile nuru itakuwa juu yako. Kwa hiyo wewe usiangalie yale mazingira, usiangalie vile vizuizi. Tambua huu ni wakati wako wa kufanikiwa. Kwa hiyo ukishaanza kuangalia vizuizi, mazingira magumu, utajikuta unaimba wimbo ambao haukuhusu. Wewe imba wimbo unaokuhusu kwamba huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Huu ni mwaka wangu wa kumwona Mungu katika viwango vingine. Huu ni mwaka wangu wa kutimiza yale ambayo mwanzoni yalionekana yamekufa. Sasa kwa kadri unavyoimba wimbo unaokuhusu na kufanya yanayokuhusu, utajikuta unaangaza mwaka 2023 kwenye maisha yako. Usiingie kwenye wimbo au kuhusu. Wananizuia, maisha ni magumu, sio kama tutafanikiwa. Huo wimbo au kuhusu wewe 2023. Wimbo unaokuhusu wewe kwamba huu ni mwaka wangu na nitafanikiwa katika vipaumbele vyangu nilivyoviweka, vyote vitatimia na utamwona Mungu katika maisha yako. Bila shaka umebarikiwa na Mungu atakufanyia jambo jipya 2023. Tunza haya ambayo Mungu amesema na maisha yako. Endelea kuyatafakari. Mungu atasema na wewe mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tumeshirikishana mahali hapa. Mungu akubariki sana. 2023 ufanyike baraka katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a